What do, my people? Gawazabrain, this is Gawazabrain and me, unknown by the name Mohamed Gawaza. Thank you kwa wale ambaye tayari muda wote tupo pamoja. Thank you kwa wale ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Na leo hii tuna mada moja tuna present hapa mbele na tunataka tuiwasilishe, tuiwakilishe, tumewezesha, tukawezeshwa, tunaiwakilisha, tunaiwasilisha. Sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi tumia nafasi hii kusubscribe ili tuende pamoja kwa more updates, more exclusive videos huwa unazipata kila siku kupitia akaunti yetu hii ya YouTube channel yetu. Naitwa Mohamed Gawaza. Leo tuna mada ndogo sana sana sana. Anauliza mtu mmoja, nianze na shingapi kutengeneza sabuni za kusafishia masinki au sabuni ya choo? Mimi nitaweza kumwambia anza na 25,000. Kama unataka kutengeneza sabuni ya chooni lita 20, anza na 25,000. Of course faida lazima irudi. Nitakufahamisha hapa leo utanunua kwa shilingi ngapi, utanunua kwa vipi vipi ili faida yako tu iweze kurudi. Lakini tunaweza kuwasiliana kupitia namba zangu za simu 0684863138 na 0718567689 na 0620320597 na 0753286318. Hizo zote zipo kwa WhatsApp, lakini tumia za WhatsApp ya kwanza na ya pili ya Airtel na Tigo. Malighafi ni hizi hapa: sulfonic acid shilingi 6,000, stress shilingi 3,500, soda ashlite kwa shilingi 1,000, glycerin kwa shilingi 2,500, na tuna rangi kwa shilingi 1,000, tuna perfume kwa shilingi 2,000 aina ya lemon, tuna chumvi shilingi 500, tuna CDE kwa shilingi 3,000, na mwisho tuna sodium sulfate kwa shilingi 3,000 na hydrochloric acid kwa shilingi 2,500. Formalin icancel hapo, haipo, hatutaitumia. Aha. Sasa hivi vitu ukivijumlisha vyote jumla unapata shilingi 25,000. Ndio maana nakwambia kwa mimi nitakushauri uanze na shilingi 25,000. 25,000, 100,000, 25,000 T shilling. Na malighafi hizi ni kwa mtu ambaye yupo Dar es Salaam, anaweza kanunua malighafi hizi kwa bei hii ya 25,000 kwa lita 20 za sabuni ya chooni. Lakini pia anaweza akavitoa vitu vingine ambavyo havina umuhimu sana. Kwa mimi hapa ningeweza kutoa sodium sulfate, ningetoa na CDE. Kwa hiyo ningepunguza 6,000 hapo, ningebakia kitu kama na shilingi 19,000 hivi au shilingi 20,000. Huo ndo mtaji wa kuanza kwa mtu ambaye anataka atengeneze sabuni za chooni. So anaweza kawa na shilingi 25,000 au akawa na shilingi 20,000. Nimekufahamisha hiyo leo kupitia Gawazabrain. Kama ulikuwa ufahamu, basi make sure unaweza kupata vifaa hivyo kwa bei nafuu kabisa kwa shilingi 20,000 mpaka 25,000. Kama unahitaji vifaa hivi kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam, tuwasiliane haraka sana. Mimi nipo Tabata hapa, Mwananchi hapa. Kwa hiyo nifahamishe kwa WhatsApp unahitaji vifaa muda gani, wapi upo, jina lako nani, utavipata hivi vifaa. Na wewe ambaye upo mkoani, tunaweza tukakutumia huko huko ulipo. Upo Singida, Manyara, Simiyu, Mtwara, upo Shinyanga, Mwanza, Arusha, upo Morogoro, Ifakara, Kilombero, Iringa, Songea, Makambako, Njombe, Mbeya kule, kokote ulipo tunakuwasilishia mzigo wako huko huko. Tuna fastest njia ya kutuma ya kutuma mizigo kwa haraka. Nadhani njia known sana ni njia ya mabasi, japokuwa tunaweza tukatumia kwa njia ya magari ya magazeti au magari ya posta yale ambayo yanaenda kwa spidi sana sana sana, na mzigo wako ukaupata chap kwa haraka. So till next time, ikiwa unahitaji kitabu kipo, kama hujui jinsi ya kutengeneza sabuni hizi, kitabu hichi hapa. Hii ni Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi you can know and create and manufacture different types of the soap. Unaweza kuzalisha sabuni mbalimbali kupitia kitabu hichi. Kitabu hichi kimeshasaidia wengi sana. Kwa ambao mashahidi wanaweza comment hapo chini kwamba yeye kimemsaidia kitabu hichi, lakini Watanzania nao wajua. Kitabu hichi kinadili na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Kwa hiyo kama upo interested, unataka kufahamu jinsi ya kutengeneza bidhaa hizo, kitabu hichi kinauzwa shilingi 7,000 tu. Vile vile kitabu hichi ni soft copy, so if you are need this book, you are wanted, you can call me anytime in order to get your copy. Thank you. Till next time. Mohamed Gawaza. Thank you.